الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, tunaishi katika dunia ambayo maradhi yake makubwa kuliko yote ni maradhi ya humumu, maradhi ya msongo wa mawazo, stress, maradhi ya huzuni, maradhi ambayo mara nyingine yanatufanya tusahau uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu. Ndugu zangu, wote tuna shida, wote tuna mitihani na changamoto, tunazidiana tu katika mitihani hiyo na changamoto hizo, lakini kila mmoja wetu anaelemewa na mambo anayoyafahamu yeye mwenyewe. Wapo wanaelemewa na maradhi, maradhi sugu, maradhi ambayo yamewasumbua kwa muda mrefu au kuuguliwa na wapendwa wao. Lakini wapo ambao wanaelemewa na madeni katika maisha yao, na maisha yamekuwa mzigo na mazito kutokana na madeni yanayowaandama. Wapo wanaokabiliwa na umaskini, wako wanaokabiliwa na kuhitaji watoto au wana watoto lakini watoto wamekuwa ni mtihani. Wapo waliodhulumiwa na hawajui wapeleke wapi madhalimu yao. Wapo wenye matatizo ya kifamilia. Yote haya ndugu zangu ni matatizo ambayo kila mmoja miongoni mwetu kama sio moja mawili yatakuwa yanamwandama. Saa nyingine kutokana na matatizo haya unahisi kabisa hakuna pa kwenda, huna wa kumshtakia, unahisi milango yote imefungwa kwako wewe, kila mlango unaogonga haufunguliwi. Allah anatuambia katika aya niliyoisoma, fafirru ila Allah. Unapofikwa na hali kama hiyo, usichelewe, kimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumlilia, kumgongea, kumshtakia matatizo yenu. Mufassiruna walipokuwa wakitafsiri aya hii wanasema alhurub, kukimbia, maana yake alhurubu min shay'in mukhif, ni mtu kukimbia kutoka katika sehemu inayoogopesha, ila shay'un amin, kwenda katika sehemu yenye amani. Min shay'in muz'ij ila shay'in mutma'in, kutoka katika sehemu yenye usumbufu kwenda katika sehemu ambayo haina usumbufu. Kukimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo sehemu yenye amani. Kukimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo sehemu isiyokuwa na usumbufu wowote katika maisha yetu ya dunia. Mmoja katika masalaf, Fudail ibn Ayyad, alipata fundisho kutoka kwa mtoto mdogo. Huyu ni mwanachuoni mkubwa na Imamu al-Haramain katika zama zake. Siku moja anakwenda msikitini kuswali, kapita katika nyumba za zamani tunajua sio kama za sasa hivi. Kasikia sauti ya mtoto akiadhibiwa na mama yake, na mtoto akilia kwa sauti kali. Akapenda labda aingilie, lakini muda wa swala umefika. Akasema niende kuswali alafu nirudi.
Kweli akaenda akaswali, akamaliza shughuli zake. Wakati anarudi amemkuta yule mtoto ambaye kwa kuchapwa alikimbia akatoka katika mlango wa mbele, amerudi katika mlango wa mama yake nyumbani kwao, akiugonga ule mlango kwa kulia kwamba mama nifungulie, mama anasikia baridi, mama anasikia njaa, mama naomba nisamehe. Yani akimuomba na kumbembeleza mama yake amfungulie mlango. Akasema ngoja niangalie mashhad hii. Akakaa pembeni akawa anaangalia yule mtoto. Baada ya muda, kwa sababu ni mtoto mdogo, akapitiwa na usingizi, akalala katika kizingiti cha mlango. Inaonekana mama yake hakusikia hodi yake au alikuwa na shughuli zingine. Alipokuja kufungua mlango, anamkuta mtoto wake amelala kizingatini. Akamnyanyua, akamkumbatia huku akilia, huku akimbusu, kwa kuona kwamba mtoto wake amegonga muda mrefu na yeye hakumsikiliza. Ayyad anasema, Fudail ibn Ayyad anasema, kisa kile kilinifanya nilie sana, lakini si kulia tu, kilibadilisha maisha yangu. Nilijiuliza mimi Fudail ibn Ayyad, ni mara ngapi nimemkosea Allah subhanahu wa ta'ala? Ni mara ngapi nimegonga mlango wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kulia na kumbembeleza Mwenyezi Mungu kwamba sina sehemu ya kwenda isipokuwa kwako. Nimeshindwa na mtoto mdogo ambaye amemgongea mama yake na hakukata tamaa, mimi nashindwa kumgongea Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema tukio lile lilimbadilisha na likamfanya awe karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mkwasi, sisi ni mafakiri, hatumiliki kitu chochote. Yeye ndiyo Mola wetu, yeye ndiyo muumba wetu, yeye ndiyo arhamur rahimin. Shida yoyote uliyokuwa nayo mgongee Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakufungulia mlango, atakukumbatia, atakuliwaza, ataangalia mja wake una shida gani, na atakupa kile ambacho unakihitaji. Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ni sharti tuelewe kwamba sisi mbele ya Mwenyezi Mungu ni mafakiri wote. Vyovyote utakavyomiliki, vyovyote utakavyokuwa na cheo, vyovyote utakavyokuwa unatajika, vyovyote utakavyojiona wewe mwenyewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, antumul fuqarau ila Allah, nyinyi ni mafakiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Mwenyezi Mungu ndio mkwasi mwenye kuhimidiwa. Unavyojitambua hivyo ndugu yangu Muislamu kwamba wewe ni fakiri, na fakiri ni wa chini kuliko maskini, manake ni mtu hohe hahe, hamiliki kitu chochote katika mgongo huo ardhi, huyo ndio fakiri. Unavyojielewa kwamba wewe ni fakiri, ndiyo utaelewa kwamba Mwenyezi Mungu ni Al-Ghani. Lakini utakapojiona wewe umejitosheleza, basi utamuona Mwenyezi Mungu hana anachoweza kukusaidia, na kamwe hutokimbilia kwake, na haitokuwa ni option yako ya mwanzo kwenda kwa Mwenyezi Mungu, bali Mwenyezi Mungu atakuwa ni katika watatu, wanne, watano. Namwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na fikra hizo na mtazamo huo. Ndugu zangu Waislamu, kukimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni zaidi ya kuomba dua, ni kwenda kujificha kwa Allah, kumwacha Allah kukumbatia, kuliwaze, kumwomba Allah ulinzi wake na nusra yake, na kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheitani mara nyingi anatusahaulisha, tunashtakiana sisi kwa sisi. Si vibaya kushtakiana katika mambo ambayo mwanadamu mwenzako ana uwezo, lakini sharti uwe kwanza umeshalishtakia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sheitani anatusahaulisha, tunapeleka shida zetu zote kwa binadamu wenzetu ambao nao vile vile ni mafakiri kama sisi, tunasahau kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema, ashakwa innama takunu ila Allah Ta'ala, mashtaka huwa yanakuwa kumpelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama qala al-abdu salih, kama alivyosema Nabii Yaqub alayhi salam, innama ashku, hakika mimi namshtakia, bathi, maumivu yangu, wa huzni, na huzuni yangu, ila Allahi, namshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama una huzuni na maumivu ndani ya nafsi yako kwa chochote ambacho kimekupata, iwe ni msiba, iwe ni dhulma, maumivu ya watoto, maumivu ya ndugu, maumivu ya biashara, maumivu yoyote, kwanza Yashtakie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika visimamo vyako na swala zako. Hapo utakuwa umemkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, sio kinyume cha subra. Sio ukasema mimi nasubiri, matatizo yananipata, shida zinanipata, nasubiri tu. Hapana. Kumshtakia Mwenyezi Mungu haikinzani na subra, bali ni moja katika ibada. Baada ya kumshtakia Mwenyezi Mungu ndio unatakiwa usubiri, sio usubiri kabla hujamshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Ayub alayhi salam anayepigiwa mfano wa subra katika mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa na familia kubwa, alikuwa na mali nyingi, alikuwa na afya nzuri. Allah akamuondoshea vyote hivyo, kampa maradhi ya muda mrefu, watoto wake wote wakatangulia mbele ya haki, akafilisika baada ya kuwa ni tajiri, mpaka riziki ya siku inakuwa ni shida kwake. Mitihani yote mikubwa ilimpitia Nabii Ayuba alayhi salam, lakini akawa anaona aibu kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye amemkirimu kwa zaidi ya miaka 70, hajakuwa na shida, amempa watoto wazuri, ameishi nao, amempa mali. Leo amepata mtihani kidogo tu, alafu aanze kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu, akahisi kwamba hii ni kinyume ya subra. Kwa hiyo akaendelea kupata matatizo, lakini alipokumbuka kumshtakia Mwenyezi Mungu na kumlilia Mwenyezi Mungu na kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu, akatoa maneno ambayo ni dua ndogo ya aibu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaisikia. Ayubu akasema, wa Ayuba idh nada rabbahu, kumbuka pale Ayub aliponyanyua mikono kumuomba Mola wake, anni massani yadhurru, mimi ewe Mwenyezi Mungu nimeguswa kidogo na madhara, wa anta arhamur rahimin, na wewe ndiyo mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alipoomba tunapomkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema fastajabna lahu, tukamuitikia dua yake, fakashafna ma bihi min dhurrin, tukamuondoshea maradhi aliyokuwa nayo, wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum, tukamrudishia familia yake, akapata watoto wengine wapya, akapata mali mpya, baada tu ya kukumbuka kwamba natakiwa nimkimbilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni wanasema kwamba ashakwa la yunafi sabr, kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala hakukinzani na kusubiri. Wewe mshtakie Mwenyezi Mungu halafu subiri, lakini useme ninasubiri halafu Mwenyezi Mungu ataona mwenyewe. Hapana, Mwenyezi Mungu anafurahi anapomwona mja wake anatokwa na chozi kumlilia Mwenyezi Mungu, anapomgongea mlango mpaka anasinzia kwenye mswala akimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amuondolee matatizo yako, Mwenyezi Mungu anafurahi. Usiseme mwache Mwenyezi Mungu atatafsiri mwenyewe. Allahu ya'lamu ma fi nafsi, kweli anajua yaliyopo katika nafsi yako, lakini wewe umefanya nini kujidhalilisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nabii Zakaria alayhi salam amezeeka takriban na miaka 80, hana mrithi, mke wake tasa, lakini akafundishwa na binti mdogo kwamba Mwenyezi Mungu anamruzuku mja wake bila hesabu. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini anapata mafundisho kutoka kwa binti mdogo Bi Maryam alayhi salam. Qur'ani inasema kullama dakhala alayha Zakaria almihraba, kila Zakaria akiingia katika mihrabu aliyokuwepo Maryam alayhi salam, wajada indaha rizqan, anakuta kuna riziki, kuna matunda ambayo hayapatikani katika mji ule. Qala ya Maryam, Zakaria akauliza, ewe Maryam, anna laki hadha, umetoa wapi, unapata wapi riziki hii na matunda haya ambayo sisi hatuyapati? Qalat, Maryam akasema, huwa min indillah, riziki hii unaiona, matunda haya unayoona yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamruzuku anayemtaka bila hisabu, bila kufuata asbabu. Mwenyezi Mungu anaruzuku. Subhanallah. Zakaria akakumbuka kwamba mimi nina shida, mimi na dhiki, na miaka 80 sina mtoto atakayerithi da'wa hii. Pale pale akasimama kuswali. Hunalika, pale pale alipoambiwa na Maryam, daa Zakaria rabba, akamuita Zakaria kumuomba Mola wake. Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan, ewe Mwenyezi Mungu nipe mimi kutoka kwako dhurriyatan tayyiba, kizazi kilichokuwa kizuri. Innaka samiu dua, wewe unasikia dua. Sio kwamba alikuwa hajui, lakini amekumbushwa Nabii Maryam alayha salam. Fanadathu almalaika wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, pale pale akiwa anaswali malaika anamuita mzee Zakaria, inna Allaha yubashiruka bi Yahya, Ewe mzee Zakaria, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema kwa dua uliyoiomba, utapata mtoto anaitwa Yahya, musaddiqan bikalimatin min Allah, ambaye atakuwa ni mwenye kusadikisha maneno yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu, wa sayyidan, na atakuwa ni bwana wa watu, wa nabiyan minas salihin, na atakuwa ni mtume katika mitume waliokuwa wema. Miaka 80, mke tasa, hakuna sababu mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna kitu mustahil mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chochote kinachokuja ambacho ni dhiki kwako wewe, kazi yako, hamu yako ni dua. Maswala ya majibu mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na yaqini tu kwamba umemuomba Mwenyezi Mungu na umemlilia. Nabii Yusuf alayhi salam, ndugu zangu Waislamu, ameingizwa jela, tunafahamu, kwa kesi ya dhulma ya kusingiziwa, hajafanya kosa lolote, lakini Allah akamzidishia miaka 9 jela. Hii miaka 9 ni ya Mwenyezi Mungu kumfundisha Nabii Yusuf alayhi salam kwamba anayetakiwa kukimbiliwa ni Mwenyezi Mungu, anayetakiwa kushtakiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni pale wafungwa wawili walipokwenda kwa Nabii Yusuf wakamwambia, ewe ndugu yetu ulioko jela, tunakuona wewe ni katika watu wema, tuna ndoto, tutafsirie ndoto zetu. Nabii Yusuf akawatafsiria akamwambia, huyu mmoja atauawa, huyu mmoja atakwenda kufanya kazi kwa mfalme, atakuwa ni waiter katika hekalu la mfalme. Halafu baadaye akamgeukia Nabii Yusuf yule ambaye alidhania kwamba ndio atakayekwenda kufanya kazi atakayepona. Waqala lilladhi dhanna annahu najin minhuma, Qur'ani inasema akamwambia yule ambaye Nabii Yusuf alidhania kwamba ndio atakayekuwa mfanyakazi wa mfalme, udhkurni inda rabbik, ukitoka jela ukaenda kwa bosi wako ambaye ni mfalme, mkumbushe kuhusu mimi, mimi naozea jela kwa kesi ya dhulma, mkumbushe kwamba kuna mja huko yuko jela anateseka jela. Subhanallah. Unaweza kuona ni maombi ya kawaida tu, anatafuta connection kwa mfalme amtoe jela. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mursal ya Abi Hasan al-Basri anasema, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja aya hii akasema, rahimallahu Yusuf, Mwenyezi Mungu amrehemu Nabii Yusuf, laula kalimatahu, kama si haya maneno aliyoyasema kwa huyu mtu aliyotoka jela, ma labitha fi sijni tulu ma labitha, asingekaa jela kiasi hichi ambacho amekaa, ambacho ni miaka 9, wanachuoni wanasema. Kwa nini? Kwa sababu amemwambia mwanadamu mwenzake amtengenezee connection, udhkurni inda rabbik, ukitoka nikumbuke kule kwa mfalme kwamba mimi niko jela. Aliposoma maneno haya Hasan al-Basri akaanza kulia na akasema, nahnu idha nazala bina amrun, sisi tunapopatwa na matatizo, faza'na ila nnas, tunakimbilia kwa watu, kuwalilia watu. Lakini aya hii inaonyesha ukianza kuwakimbilia watu kabla hujamkimbia Allah, kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atataka akuonyeshe kwamba yeye yupo. Atazidisha kipindi cha huzuni yako, kipindi cha matatizo yako, kipindi cha mitihani yako na changamoto zako, ili siku moja ukumbuke kwamba hawa unaowakimbilia hawana wanachokimiliki. Ulikuwa umkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala, halafu Allah atawatuma waja wake waje watatue matatizo yako. Lakini kwanza utakuwa umekimbilia kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu Muislamu, mlilie Allah, mshtakie Allah na kuwa na yakini kuwa maombi yako yamesikiwa na yatajibiwa. Kuwa na yakini hiyo. Wengi tunakata tamaa, unaomba unataka upate siku hiyo hiyo, unaomba unataka upate hicho hicho ulichokiomba, bila kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu dua yako kwa njia anayoifahamu yeye mwenyewe. Saa nyingine subhanallah, unaomba kitu lakini Mwenyezi Mungu anakupa chenye kheri na wewe zaidi ya kile ulichokiomba. Unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya riziki, hali yako sio nzuri, unahangaika na kipato, lakini Mwenyezi Mungu katika daftari lake anajua kwamba mja wangu huyu atapatwa na maradhi ya saratani kwa mfano. Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi hayo. Akikupa riziki hiyo, huto enjoy chochote, utaishia tu hospitali, matatizo. Kwa hiyo Allah anakunyima riziki, lakini anakuondoshea maradhi ya saratani. Wewe katika dunia unasema, nimeomba sana bwana, nimehangaika sana. Uelewi kwamba Mwenyezi Mungu amekupa kikubwa zaidi ya kile ulichokiomba. Na mfano huu ndugu zangu unahadithiwa katika Qur'an. Nabii Musa alayhi salam na mja mwema Al-Khidri walipewa lifti na maskini wawili wanafanya kazi baharini ya kusafirisha watu na mizigo. Wamesifiwa kwenye Qur'an ni masakini yaamaluna fil bahr, watu maskini wanafanya kazi baharini. Tafsiri za Qur'an zinasema wale watu walikuwa ni watu wema.
Wakiamka asubuhi wanamwomba Mwenyezi Mungu riziki ya halali, wanamwomba Mwenyezi Mungu awahifadhi wasizame baharini, wanamwomba Mwenyezi Mungu boti yao isije ikavunjika vunjika. Kila siku wanaamka asubuhi wanamwomba Mwenyezi Mungu dua hizo. Siku hiyo wamekwenda wamewapa lifti kwa kutarajia kwamba hiyo ni sadaka, Musa na Al-Khidri. Lakini matokeo yake wamefika pwani ya upande wa pili, Al-Khidri anatoboa ile boti iingie maji, iwe na dosari. Baada ya kuondoka, mufasiruna wanaleta riwaya kuelezea kwamba wale watu walianza kulalamika, hawa watu wa aina gani? Sio watu wema, wanyama, hawana fadhila, hawana shukrani. Halafu wakaanza kujiuliza, tumetoka asubuhi tumemwomba Mwenyezi Mungu riziki ya halali, kwa nini Mwenyezi Mungu chombo chetu kinaharibiwa na ndio riziki yetu? Kumbe kutobolewa kwa boti yao ni dua iliyojibiwa na dua walizoomba wao kwamba Mwenyezi Mungu usiangamize boti yetu. Nyuma yao kulikuwa kuna mfalme anataifisha boti zote ambazo hazina dosari. Walipokwenda kuikamata ile boti kuiangalia, wakasema rudisheni kwa wao maskini, boti yenyewe mbovu imetobolewa. Wakarudishiwa. Lakini wao hawakupata fursa ya kuangalia siri ya Mwenyezi Mungu katika dua walizoziomba. Mimi na wewe mara nyingi tunaomba, ndugu zangu Waislamu, sio lazima uletewe daftari la dua ulizokubaliwa ni hizi hapa. Wewe kuwa na yakini kwamba dua zako zimekubaliwa. Kama hujaipata hiyo, Allah amekupa iliyokuwa nzuri zaidi ya hiyo ambayo wewe umeiomba. Ndugu zangu Waislamu, fafirru ila Allah, tukimbie kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tumshtakie Mwenyezi Mungu yote yanayotusibu. Mshairi anasema, wa idha aratka baliyatan fasbiri laha, unapopatwa na balaa la mtihani lisubiri. Sabra alkarim, subira ya mtu mkarimu. Fa innahu bika a'lam, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kilichokupata. Wa idha shakauta ila ibn adam, ukishtakia kwa mwanadamu mwenzako, innama tashkur rahima ila alladhi la yarham, kama vile unamshtakia Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu ambaye hana huruma. Mshtakie kwanza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuna matatizo yanayotukabili, kila mtu afikirie linalomkabili, lakini njia pekee ni kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala, kumlilia, kumuomba, kufanya mambo ya kheri na kujipendekeza na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imaman birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ashfi mardana, Allahumma ashfi mardana, Allahumma ashfi mardana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.